Lakini mimi nataka ni watu wanawake wenzangu waheshimu sana wanaume wanaowahudumia.
Mm.
Mwanaume anayekupa chake mheshimu sana. Hii dunia imekaa kinyume sana kwa utafutaji kwa mwanaume.
Mm.
Utafutaji wa mwanamke ni rahisi sana kwenye hii dunia.
Mm.
Unaweza ukapewa favor, watu wengine tu wanaweza wakakupenda wakakupa hela.
Ndio.
Lakini mwanaume mpaka apate 100,000 ametumia nguvu nyingi.
Nguvu nyingi.
Kwa hiyo akikupa 50,000 yake, yeye unatakiwa unaipokea na mikono miwili huku amsomea dua.
Mm.
Yaani uamke kabisa tahajudi, umsomee dua Baba Mwenyezi Mungu, huyu mtu hebu asipungukiwe.
Mm. Mm.
Kwa sababu hela, hamna hela inayopatikana kwa tabu katika hii dunia kama hela ya kiume.
Mm.
Mwanamke, wanawake unajua sisi tunaweza tu ukawa tu umekaa. Mfano mimi naweza kaa tu nikikaa, watu wakaniambia hela kunywa soda.
Mm. Mm.
Nikakutwa nzima wala sijasweti. Nikaa lakini nimekula.
Ukavunja sharti la Profesa Janabi pale.
Ehe.
Eh.
Mungu sasa hivi najitahidi sitaki kuvunja. Au mwingine tu akakwambia leo Ijumaa lela pitia mahali fulani utakula.
Eh.
Watu tu yani mtu tu ana, lakini hamna mwanaume anayeambiwa leo kula.
Ah, ni kweli hilo la kweli. Madam, katika utafiti wako usiokuwa rasmi, wanaenda kwa waganga ni kundi gani zaidi? Wanaenda kwa waganga hawa wa kienyeji kwa ajili ya tiba na mambo mengine kama haya.
Zamani wengi walikuwa wanawake.
Zamani
Zamani. Sasa hizi ninashangaa kwa sababu siku hizi hadi wanaume wapo bwana.
Wanaume wanaenda.
Unajua yani kwenda kwa waganga zamani ilikuwa kama ni jambo la kimila.
Mm.
Wala haihusiani na imani.
Ndio.
Ilikuwa tu ni jambo yani wanawake ni mambo yao.
Mm, mm.
Sasa hivi mambo yamekuwa kinyume nyume sasa.
Kivipi?
Sasa hizi wakina wenzetu wakina Salim nao tunawakuta huko huko.
Eh.
Sasa sijui maskini.
Mm.
Lakini wengine wanakuwa sababu za kwenda inakuwa ni maradhi.
Mm.
Wengine inakuwa kuna mahali walipokuwa wameshika pameachia.
Mm.
Wengine wamekosa subra.
Mm.
Kwa hiyo wanajaribu mbadala. Na wengine ni mazoea tu kwamba washazoea bila kwenda wanaona tabu.
Hivi kuna watu kabisa wanajenga mazoea ya kwenda kwa waganga.
Si kama mtu kila mtu ana imani yake.
Mm.
Kwa mtu anaona kwamba imani yangu bora niende kwa imani yangu.
Eh. Eh.
Kwa sababu kama wewe unavyoamini Mungu mmoja, yeye anaamini kwamba kuna nguvu ya ziada kwa yeye kufanikiwa, anaweza akaipata sehemu fulani.
Eh. Mm.
So unaona mambo hayo ni mambo ya kiimani zaidi na inategemea muumini yuko kistaili gani.
Mm.
Kuna mwingine hasikiki, hasikii, hata ukimshauri hasikii.
Mm.
Lakini jambo moja tu nalolijua ni kwamba mambo haya ya kiimani yanakuwaga na addiction.
Mm.
Unaweza ukawa una dalili zote za magonjwa ya hospitali lakini usiende, uende huko kwa sababu ndiko uliko tengeneza ile addiction.
Mm.
Kwa Kiswahili inaitwa
Hivi ni uraibu ama nini?
uraibu.
Mm.
Utengeneza uraibu kwa uamini kama unaweza pata nafuu pengine.
Mm. Okay. Na kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuna wengi ambao nilikuwa nawauliza leo wanasema wanawake ndio kundi kubwa zaidi huwa wanaenda pande hizo za waganga, na kwa wanasema kwamba wanawake ni wepesi zaidi kuweza kuamini ama kudanganywa juu ya kitu ambacho kinachofanyika. Hili lina ukweli wowote?
Si kudanganywa. Unaona wanawake wana imani ya namna hiyo.
Mm.
Wana imani ya namna hiyo kwamba wao wanakuwa yani wao ni warahisi kujenga imani.
Mm.
Ni warahisi kujenga imani na ni warahisi kuaminisha hivyo.
Okay. Mm. Mapenzi yanarogwa?
Inategemea imani ya mtu, lakini wajua kama mtu hayupo tayari kwenye nafsi yake, hata ukimroga ni kazi bure.
Mm.
Watakupa tu watu moyo kwamba yawezekana ukabadilisha mwelekeo wa upepo nini. Lakini mimi sina experience sana huko, ila naamini kwamba kitu chochote ambacho nakifanya kwa imani kinafanikiwa.
Mm.
Sasa kwenye mapenzi sijui.
Mm. Mm.
Yeah, japokuwa watu wanasema kwamba kuna watu unaweza ukafanya dawa kama hizo za mapenzi, lakini sasa mimi unaona sijajaribu.
Mm.
na wala sina uhakika kama vyafanyikiwa, ila ninajua kuhusu dua kwamba kama mtu unamhitaji na yeye labda akawa hajaelewa kukuhitaji kwako, waweza kuomba dua Mwenyezi Mungu akawakutanisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama mtu hakuhitaji na upo naye, unaweza kuomba dua Mwenyezi Mungu akakuepusha.
Mm.
Sasa kwenye tiba mbadala ya mapenzi ni sijui, lakini tiba ya kidini za mapenzi zipo.
Mm. Mm.
Labda kuna kutoelewana kati ya mke na mume, ukafanya dua, ukaswali swala za usiku mkaelewana, hiyo ipo, naifahamu na uthibitisho nayo.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini sasa kitofauti nyingine hapo sasa sijui.
Mm. Sawa sawa. Nataka nijue jambo moja madam, wewe unaishi kwenye hii jamii. Mtu mmoja mwenye mke zaidi ya mmoja wa halali kabisa, unakuta anabezi sehemu moja na mwingine anaona kabisa kwamba yeye hatendewi haki kama anavyotendewa mwingine, ama wakati mwingine yale matendo ambayo anayofanya mume ni matendo ya kibaguzi ambayo huyu mke mwingine anaona kama vile hatendewi haki dhahiri. Juzi kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia katika mambo ambayo yanamsibu ni kwamba yeye ameolewa kama mke wa pili, lakini mara baada ya kuolewa mume wake hivi sasa ana uwezo wa kufanya mambo ambayo anamdhihirishia kwamba yeye hapendwi kuliko mwenzake.
Yeye ameolewa mke wangapi?
Kivipi? Wa pili anasema mume akiwa kwa mke mkubwa, si ndo wa kwanza, si mkubwa, wa kwanza, hataki kupigiwa simu ya aina yoyote. Hata kama akiona simu ya mke huyu inaingia hapokei, akiwa anasema kwamba yupo huko. Unaona eh? Lakini akija huku kwa mke huyu anapigiwa simu na yule na wanaongea, wanafanya nini, lakini imefika mahala hata yule mke anasema kwa nini yeye anaona kama hapendwi, kwamba akihitaji wakati mwingine kitu labda fedha, bwana, mbona leo umetoka moja mbili tatu, anakwambia njoo uchukue huku, huyu mke mwenzako kuna akiba kidogo, mimi sina hela, atakupa. Unaona eh? Lakini yeye yule mke mwenzake hata kana kwamba aseme kwamba hana kitu, yeye atanyanyuka kwa ajili ya kumpelekea yule, lakini yeye hawezi kunyanyuka kwa ajili ya yeye. Nataka nijue, kuna usemi wa Kiswahili wanasema mapenzi hayagawanyiki. Hii wanamaanisha nini?
Unajua kuna kipengele kimezungumziwa katika hiyo aya ya mathna wa thalatha wa arba ambacho wanaume hawakiangalii hicho kipengele. Mimi si mkaguzi wala mpembuzi wa Qurani wala sina ujuzi sana wa fiqh niseme kwamba nitazungumza, lakini kwa uelewa wangu mdogo sana ni kama baby class wa Qurani.
Mm.
Naamini kwamba kipengele cha pili ndo kimebeba hatma ya ndoa ya mke zaidi ya mmoja, kwamba ikiwa utaweza kufanya usawa, ikiwa kwamba kuna shaka usifanye
Mm. Mm.
usawa. Na mimi kwa kisayansi naamini kwamba nafsi haina uwezo wa kupenda sawa sawa, kwa sababu hata ukiwa umezaa watoto nyumbani, kuna mtoto ambaye mmoja utampenda kuliko wenzie.
Mm.
Yaani iko wazi tu, ukitaka kuthibitisha ile waulize wakina mama watakwambia.
Mm.
Yaani kuna mtoto tu mmoja utampenda zaidi. Lakini mimi naamini kwamba kutokana na kwamba sisi uumbwaji wetu tumetoka robo ya uumbwaji wetu kutoka kutoka kwa mwanaume.
Mm.
Yaani kuna baadhi ya hadithi na mazungumzo kwamba sisi mwanaume kabla sisi kuumbwa mwanaume sijui alitolewa, sijui wanasema sijui mbavu kidogo ndo sisi tukaumbwa. Kwa hiyo ni sisi ugumu, kapasiti yetu sisi katika mambo ni ndogo kuliko yao. Yaani wao wana capacity Kubwa kuliko ya kwetu sisi. Ni hivyo tu, bado labda hawajaanlisha au labda hawajaitambua.
Mm.
Kwa katika kupenda unakuwa na uwezekano wa wao wakatupenda sawasawa au inayokaribiana. Sasa jukumu hapa haliko katika dini ama hii verse ya Qur'an, yani tuseme labda mstari. Jukumu liko kwa mwanaume halisi anayetaka kukuoa. Sababu Mwenyezi Mungu yeye amesema ikiwa mtaweza, kwa sababu ameweka akiba ya huyu mtu ni mwanadamu, anaweza akashindwa kwa wanadamu wake.
Mm. Ndio.
Sasa ikiwa wewe unaolewa na mwanadamu,
Mm.
mke wa pili, inatakiwa na wewe uweke ikiwa.
Mm.
Maana yangu ni usiende mia kwa mia ukiwa umetarajia miujiza. Yaani wewe uingie kana kwamba umeamua lolote, yaani liwalo na liwe.
Mm.
Kwa sababu utakapokwenda bila nafasi ya matarajio, yani bila matarajio, itakuwa rahisi kwako kwa lolote utakalopata, kwa sababu hujatarajia chochote.
Mm.
Kwa lolote utakalopata utashukuru. Lakini ukiwa umeenda na matarajio 100 kwamba hapa naenda kustarehe, ndipo majanga yakianza kutokea, na sasa utakaa katika position kama hiyo. Lakini pia kabla hujaolewa, sijui kama watu wananielewa kiasi gani, lakini inatakiwa umwangalie huyu mtu kwamba ana akili kiasi gani. Yaani yeye ni mkomavu wa kihisia kiasi gani. Je, atatuweza sisi wawili? Kwa sababu ukweli ambao wanaume wanaofahamu, lakini sijui sasa wanafanyaga saa nyingine uzembe ama vipi, watanisamee. Wanawake ni tuna tabu nyingi.
Unamaanisha nini mkisema mna tabu nyingi?
Yaani wanawake sisi ni tuna shida.
Mm.
Unaweza tu kuwa umekaa vizuri mwanamke akakuvuruga. Hadi sasa hivi kuna wengine wanaandika wanasema jukumu la mwanamke ni kukupoza ukiwa umevurugwa na kukuvuruga ukiwa umepoa. Yaani tuko tu hapo. Sasa ni kweli hivi vitu sisi ni tuna tabu kubwa.
Eh. Mm.
Sasa utakapoamua kuchukua tabu mbili, yaani unatakiwa uwe sawa kihisia. Ndio maana unaona imeandikwa ikiwa. Kwa sababu haiwezekani yani mwanaume ukadili na wanawake wawili, kwa sababu huyo mmoja tu kudili naye masaa 24 siku 7 siku 365, yani ni unaweza hata usifikishe hata miaka 50 ukafa. Imagine sasa udili na double,
Mm.
tuseme labda tuseme double shot.
Mm.
Unaambiwa hii kahawa ni ngumu sana, kunywa tu kidogo, unaambiwa nipigeni double shot.
Mm.
Imagine. Unaweza usilale hata siku mbili. Unachoka lakini usingizi hauji. Ndio hiyo sasa.
Mm.
Umeoa ustarehe, ustarehe. Sasa utakapooa wanawake wawili, ujue wewe umekaribisha kwako matatizo mawili.
Mm.
Na vichaa viwili, visirani viwili, kero mbili, kutibuliwa mara mbili. Yaani na wewe unatakiwa uhudumie mara mbili.
Mm.
Sasa laiti kama wanaume, yani wangekuwa wanawake, wangekuwa wanaangalia level ya ukuaji wa huyu mtu, maturity yake kihisia, amekuwa kiasi gani kihisia, wangekuwa wanafanya maamuzi ambayo yako sahihi. Mathalani katika swala kama ile hapo la huyo dada,
Mm.
ni wazi aliolewa tu, hakukuwa na mustakabali wa kuolewa. Yaani masuala ya dini hayakuwepo wakati anaolewa.
Mm.
Yaani tuseme kigezo cha dini hakikuwepo. Ndio maana unaona kuna kuachiana achiana, yaani sentensi haziungani, zinaachiana achiana.
Mm.
Labda mtu alikuwa na ugomvi na mkewe, kwa akakuoa ili amkomoe mke wake, mke wake alivyoacha alivyoona hamkomoi mkewe, ameamua kurudi kwa mkewe.
Mm.
Au amekuoa kwa sababu ulikuwa unamng'ang'ania akuoe, au amekuoa kwa sababu mlikuwa mnazinaa muda mrefu, kwa hiyo umelazimisha muidhinishe ndoa. Au amekuoa kwa sababu alikuwa na tamaa Jumatatu mpaka Ijumaa, alipokuja Alhamisi akagundua tamaa imeisha, hajui ya kufanya nini.
Mm.
Au amekuoa kwa sababu umemwahidi kwamba utajisimamia mwenyewe, wewe ni wewe tu, kuhusu kujihudumia mimi nitajihudumia mwenyewe. Au amekuoa akakwambia ni siri, wewe unang'ang'ania sasa, sitaki iwe siri tena, nataka uiache wazi. Hakumwandaa mke wake, mke wake anampa tabu. Wewe una kisirani, mke wake anampa tabu, kwa hiyo atachagua tu mkewe.
Mm.
Kwani Kabla hujaingia kwenye mazingira kama hayo ni kukagua. Lakini sasa utafanya nini ikiwa tayari umeshaingia? Ndio hiyo sasa nakwambia, huwa matarajio yako yote ushayakanyaga. Au tuseme maji ushayavulia nguo, lazima ufanye nini?
Uyaoge.
Na ujijue kwamba wewe hukuwa chaguo. Wewe ilikuwa tu ni sehemu umewekwa. Na kama inabidi wewe kwenda kuchukua hela kwa mke mwenzio, maji ushayavulia nguo, yaoge, nenda kachukue. Labda utajifunza. Maana yangu ni kwamba kabla hujafanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa ya mtala na mume, mkague level yake ya kuwaje, amekuwa kiasi gani kihisia. Usije mtu akaa akakwambia wewe na mimi mke wangu ananitesa sana, bora nikuoe wewe utanipumzisha. Kumbe mwenzako anaoa kwa sababu ana hasira. Hasira ikiisha na gundua hakukuhitaji, ndio vituko sasa vinaanza. Na pia kabla hujaolewa, kama ambavyo tumefundishwa, hebu lipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Lipeleke tu, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi kuna swala kama hili. Kama linatoka kwako liwe na wepesi, kama litoki kwako niweke mbali nao. Si watu wamehusiwa kusali kabla ya kufanya kitu chochote na kusali ikiwa unadhamiria kitu. Lakini ni katika vitu ambavyo vinaua wanawake mara nyingi ni haya, ni mambo kama hayo, kunyanyaswa kihisia. Wewe umeenda ukiwa mzima mzima, mwenzako ameingia mguu mmoja.
Sasa na hapa sasa umejua swala la kuona vitu hivi vinafanyika, wakati mwingine kuna ulinganifu, lakini wakati mwingine kuna swala hili kwamba limejitokeza kwa nyakati hizi, labda unaweza ukasema ana hasira au ana nini. Kuna mwingine anasema kwamba yeye mumewe kila wakati ugomvi wao upo kwenye simu, hivi hatuwezi kuishi pasi na kushika simu za wenza wetu, au tukashika simu kwa ushirikiano pasi kuwa na tatizo lolote katika dunia hii hivi sasa.
Unajua ni simu sio kielelezo kama mtu anakuhitaji. Mathalani mimi nina vitu vyangu ambavyo ninavihitaji kwa mtu. Kimoja wapo sio simu. Kwa sababu hakuna watu ambao, Mungu anisamee na wenyewe nao baadhi wanisamee. Wanaume, kuna baadhi tu wanaume ni wanapenda ile michezo. Ile tu kumtongoza tongoza msichana, watanitaniane kwenye simu na hata hawajawahi kuonana. Stare yake tu ni yule msichana amtumie message, amlalamikie kwa nini unipigii. Yani ile inakuza kama pride yake. Anajiona yeye ni mwanaume, wanawake wananipapatikia, sijui nini, kama sio msafi. Sasa kuna wanaume ambao wazazi wao hawajawalea vizuri. Wanaona wanawake kuwapapatikia ndo mambo ya kiume. Au wakikaa kwenye vijiwe na wenzao wanawaambia lazima bwana uwapelekeshe wanaume wanawake, usipowapelekesha wanawake sio kidume. Kwa yale maneno wanayabeba kichwani wanaya-apply kwenye maisha yao ya kawaida. Sasa unaweza kukuta mtu anachati tu labda hata watu hata hawajawahi kuonana. Na mtu mwingine anaweza kukuta anamng'ang'ania mume wako wa chati. Sasa ukisema maamuzi ya maisha yako yabaki kwenye device, utakosea. Lazima uwe na boksi zako za kutiki katika ndoa, kwamba katika ndoa mimi nahitaji mtu wa aina gani. Asipozitiki hizo boksi ndo sasa wewe unafanya maamuzi. Lakini mimi siamini simu, kwa sababu simu kuna mtu mwingine tu anaamua tu ana hasadi na nyia au fitna. Anamtuma mtu, anampa namba mtu ya mume wako, anachati na mume wako. Mume wako labda alikuwa idle sasa hiyo anatamani attention ya mwanamke na yeye anachati. Wewe unachukua hiyo simu ndo unafanya decision nayo, unafanya maamuzi nayo. Ni kitu hatari. Lakini sasa kutokana na dunia hapo ilipofika, pia saa nyingine unaweza ukaenda tu kwenye mtandao wa kijamii ukakuta mume wako ameoa. Yaani ukapata taarifa mtandaoni kwa namba mke wako ameoa, mume wako ameoa. Sasa ukikutana na hali kama hii, bahati mbaya labda mume wako anafahamika, ukafuatwa labda na vyombo vya habari, nasikia bwana mkubwa ameoa bwana, una taarifa yoyote? Kama huko yani kama hauko strong kihisia unaweza ukazimia. Wafikiria waandishi wote wanakuletea mamaiki 10 hapa. Haya, jielezee kwa nini mume wako ameoa. Unaweza ukazimia. Lakini sasa wewe pale ndo unatakiwa utumie akili. Labda ni watu Ana ugomvi na watu kibiashara, wameamua wamcheze shere, au kuna watu wanamlipizia kisasi katika mambo yao ya wamekorofishana. Sasa pale ukianza kujimaliza, nilijua tu kwanza uwaga ni muuni huyu, sijui nini, sijui wamkuta nyumbani mwenzako ana depression au labda kajinyonga. Kwa sababu labda saa ile pale wewe ulitakiwa umlinde, wewe hujamlinda pale. Wewe unaenda nyumbani sasa unamkuta mwenzako kashajinyonga, mke wangu mimi nitegemea ungenilinda, kumbe na wewe uko pamoja nao. Anakuachia noti pale. Lakini wewe ukipiga mahesabu na watoto wa kusomesha. Unaisha maisha ambayo yeye asilimia 98 anayasapoti. Ukisema chochote unapewa. Nyumbani siku zote yupo. Hakunyimi haki zako kimsingi ya dini. Wala hakunyanyasi. Hajawahi kunyanyua mkono wake, hajawahi kukunyanyulia sauti. Sasa wewe propaganda unamaliza utu. Sasa lazima wewe ujijue kwamba wewe unahitaji nini. Na katika haya mahitaji yako simu sio lazima. Yaani sitaki msichana, ningependa wasichana wasiweke simu katika mambo ya mazungumzo ya ndoa. Kwa sababu simu ni kama device. Yaani naweza leo nikatumia hii simu nikaichoka, baada ya miezi 6 nikabadili. Lakini siwezi kubadili mke baada ya miezi 6. Kwa wewe huwezi kuwa na thamani ya chini kuliko simu. Yaani wewe ndo mwenye thamani ya juu kuliko simu. Sio wewe upapatikie simu, simu ndio itakuwa ikupapatikie wewe. Sasa wewe ujimalize, uvunje nyumba yako kwa sababu ya kusema simu. Watoto watalipiwa ada na nani? Hatusemi kwamba tunakaa nao kwa sababu ya kulipa ada, lakini unahitaji mtu mmoja wa kukusaidia. Lakini pia hii pepo ambayo umeahidiwa kutokana na ndoa, unadhani hii pepo utaipata kama akili yako wewe kuliko uwaze mambo makubwa unawaza simu? Pepo ya mwanamke ni ndoa tu. Yaani tiketi yake kwenda peponi baada ya kuswali na kufata sharia za dini ni kuolewa. Sasa wewe unahisi utaingia peponi kirahisi tu? Tena uambiwe mwenyewe ingia mlango unaotaka. Unahisi tu utafika uambiwe haya jamani, ahlan wa sahlan, Firdaus ndio hii hapa. Kweli lazima utapitia katika, kama ambavyo gold inakuwa tayari upigwe kwenye moto, sijui upozwe, upigwe tena moto, upigwe na mawe, ndo ndoa. Na katika hayo mawe hujaambiwa kwamba mitihani ya ndoa, hujaambiwa kwamba itakuja tu kwa sababu mume atakukosea. Na watu wanaomhusu mume watakukosea, na wafanyabiashara wenzie watakukosea, na wenzake wasiopenda tu awe na furaha watakukosea. Sasa wewe ndio unatakiwa ujue huu ni mtihani, utaniondoa kwenye focus, na kitakacho kutoa kwenye focus ni device ambayo ni simu. Bora uachane nayo. Mimi sina shida mtu akishika simu yangu, ila mimi yani sitaki kuiweka mia kwa mia. Lazima nichungulie chungulie saa zingine, kwa ajili kuna watu wengine ukiwa uwafuatilii wanaona kama niko huru sana, au niko huru sana, au huyu mke kweli huyu ni mke wangu huyu, mbona hanijali?
Kama vile wapendi.
Sasa mwingine tu ili kumfanya ajisikie vizuri kwamba na yeye wamfuatilie, waweza kaa tu once in a while, mara moja moja, nipe bwana simu yako nataka ninunue umeme, au tumpigie mzee. Sasa ile tu kwamba akishaona kwamba Leila ana mazoea ya kushika simu yangu, si kwamba uende ukachunguze vitu vyake. Watu wanaweza kubadili jina mzee. Jina la Halima akamwandika Mudi Garage, wewe utafanya nini?
Hamna namna.
Ameandika zake Mudi Garage, kumbe ni mtu wake wanazungumza. Sasa utaenda kuangalia phone book ya majina 5,000. Mwingine ana WhatsApp 500 hajazifungua. Sasa huna kazi, basi kazi yako ni kucheki hiyo simu tu. Lakini mtu ukiwa yani una mazoea ile wamuombaomba simu yake mara kwa mara, nipe simu nataka nimpigie mzee, au nipe simu nataka ninunue umeme, nipe simu nataka niangalie live score iko vipi leo, nini. Anajua tu mke wangu ana tabia ya kushikashika simu. Kwa hata kama hawa watu tunatumia nao message, nitawawekea mipaka. Kwa sababu hamna, yani kikubwa nadhani katika mazungumzo yote ni heshima tu, kwamba mtu usimuonyeshe wazi kwamba wewe ni mkaidi basi.
Sasa kuna tofauti baina ya mvulana na mwanaume? Utofauti wake uko katika yapi hasa?
Ukuaji wa kihisia.
Kivipi?
Mfano mvulana yeye hufanya vitu, yani yeye mvulana anaweza akawa ameoa lakini anataka kuishi kama bachelor. Akiulizwa uko wapi na anawaha kawa. Unaniulizaje niko wapi? Mimi ni mtoto wa kiume. Kuna leo ambaye haulizwi. Yaani ukishaoa tayari umekuwa mtumwa. Uulizwe na usipokula pia ni kesi.
Na ukija pia umekasirika, waweza kuulizwa mbona umekasirika? Na wewe mwenyewe umeamua kukasirika zako, kwa labda huna hela, umetengeneza hasira ili ukifika usiombwe, lakini ukija umekasirika unahojiwa mbona umekasirika?
Eh.
Kama vipindi vya zawadi vikikaribia, ukiwa umekasirika unaambiwa umeanza mapema kisirani ili usitununulie zawadi, siku za baya baya zile zikikaribia, Kwa umerudi una hasira unaulizwa.
Mm. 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 Mm.
Yaani kwenye ndoa hata ukilala mapema unahojiwa, kwa nini umelala mapema? Sasa yeye ameoa lakini hataki kuhojiwa, hataki kuulizwa. Akiulizwa na kasirika, huyu ni mwanaume, ni mvulana.
Mhm.
Majukumu yake hatimizi. Anamwambia mwanamke fanya maarifa, huyu ni mvulana. Mwanamke anafanyaje maarifa? Mwanamke ana maarifa. Lakini mwanaume yeye anajua kwamba hii nyumba yangu mimi bajeti yake ni 10,000 kwa siku.
Mm.
Lakini mimi 10,000 kwa siku sina. Bi mkubwa, hebu punguza mazingira humu ndani ya matumizi, mimi wiki hii nzima nitakupa 5,000 tu.
Mm.
Majadiliano yanakuwepo. So mtu kashaondoka yuko zake huko mbali, ndo anakupigia, bwana mimi sina hela, mchicha unakuja hapo na Haruna, fanya maarifa. Mke mwingine anakuwekea mchicha ndani ya maji, ukija unaokota mchicha moja moja ule mbichi kama mbuzi. Zola wewe umeniambia mimi nifanye maarifa. Maarifa yangu ni kuweka kwenye maji usinyauke. Ukija unaonywa hivyo hivyo na maji yako, au unauchemsha, ukija unakunywa juisi ya mchicha.
Mm.
Sasa mwanaume yeye anakuwa yuko mwepesi sana kwenye mawasiliano.
Mm.
Na hata kama mke akawa amefanya hizi tabia za kike, nikakwambia kisirani, hasira hasira za ajabu, yeye huchukulia kama ni tabia ya kike kisha akampoza kwamba bwana hebu na wewe punguza bana, mimi nimekuja nyumbani kupumzika, usiwe hivi bwana.
Mm. Mm.
Lakini mvulana yeye anaweza hata akasusa, bamiza mlango akatoka akaondoka. Sasa wengi tulionao sasa unaweza ukawaona hivi ni watu wazima lakini roho za vijana. Yaani watu wazima lakini roho za watoto wa kiume, sio wanaume.
Mm. Mm.
Yeye amekaa na mkewe, mtu anapita anageuza shingo mpaka mwili, angalia aliyepita ni nani. Sasa kuna vijitabia tu ni baadhi wanafanya hadi unauliza huyu ni mume wa mtu kweli?
Mm.
Ndio sasa huo ndo tunaita uvulana.
Mvulana.
Lakini mwanaume unaweza ukakuta mtu mwingine ana miaka 25 tu lakini ana misimamo au anaishi kama mtoto wa kiume, yani kama mwanaume kamili, kwa sababu ya yale maamuzi yake anayoyafanya na ukubwa wake wa kihisia.
Mm. Kwa hiyo unataka uniambie swala la uvulana ama wanaume haijalishi na umri?
Hata wewe huwa unazeeka.
Mm.
Hata wewe huwa unazeeka, hata sisi.
Mm.
Kuna mtu unaweza ukamkuta ni mdogo na ana busara, na mtu mwingine ukamkuta ni mkubwa na hana busara.
Mm.
Hadi unajiuliza, ndio hivyo tukaambiwa hata wajinga wanazeeka.
Mm.
Haijalishi mambo ya umri. Mtu akiwa ni mjinga ni mjinga tu.
Mm.
Kwa sababu kama hawa wajinga ambao ni vijana wakifika, unataka kuniambia wanaenda kubadilika wakiwa na miaka 50? Hawabadiliki watu.
Mm.
Watu wanakufa hivyo hivyo.
Mm.
Mtu jambazi ni jambazi tu. Mtu asotaka kuhudumia ndio hivyo hivyo mpaka anaingia kaburini.
Mm.
Kwa sio ukasema oh, kwa sababu umri wako umeenda atatulia.
Mm.
Sasa ubaya ni kwamba akiwa kama ana kero akiwa kijana anaenda kazini lakini ana kero. Akiwa amestaafu haendi kazini, kero ndio itakuwa mara elfu sasa.
Yeah. Hatari sana.
Itakuwa mara elfu kwa sababu si yupo tu.
Mm.
Hana afanyalo. Kwa utakerwa kisawa sawa.
Inakuwa ni shida. Ni shida kwelikweli.
Kwa hiyo chagua mwenyewe unataka upambanie nini?
Mm.
Goli au penati?
Sawa sawa. Na kwa wanaume ambao kwa kiasi kikubwa huwa wana mitazamo hasi siku zote kwa wake zao, yaani hawajawahi kuwaona wake zao kama ni watu sahihi sana katika ushauri ama katika kila ambalo wanaolifanya, watawadogosha. Hawa nao wana matatizo gani hasa?
Anadhani tu ni kutokana wengine hawajatembea au kusoma vizuri au hawajakutana na hali za kimaisha zilizowafungua macho.
Mm.
Kwa sababu watu wanasema experience ndio mwalimu mkuu. Kwamba utakapofanya vitu ukaona mafanikio au hasara zake ndio utapata akili.
Mm.
Lakini mimi nina uthibitisho kama 75% wanaume wengi wanaowasikiliza wake zao wako sawa, hasa kiuchumi.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu unajua wanawake wao wanapenda, yani wana ile inaitwa overthinking, yani wanafikiria kuliko maelezo.
Mm. Mm.
Na mara nyingi wanawake wanawazaga baadaye.
Lakini wanaume wao ni watu wa sasa hivi, hawapendi kuchukua mambo mengi kwa wakati mmoja. Lakini wanawake wana multitask. Unaweza ukawa umemuoa lakini akakwambia bwana, tuweze kuweka hela kidogo kidogo tujenge, tunazidi kuzaa hapa, watoto itakuwa vipi? Ukawa unataka kununua gari akakwambia hapana, tuanze kutengeneza nyumba. Sasa unajua mke saa nyingine anaweza kakushauri, lakini wewe ikawa kwenye malengo yako huo ushauri huuhitaji kwa wakati huo. Sasa wewe unatakiwa tu utumie busara kumuonyesha kwamba huo ushauri wewe utautumia baadaye. Labda bwana, mke wangu umesema tuanze kujenga nyumba, lakini mimi nauli natumia 360 kwa mwezi. Nikinunua gari nitatumia 170. Naona hii 110 nataka nikupe wewe ndo ushike kwa ajili ya kusevu kwa ajili ya kiwanja. Unaonaje? Mimi naona bora tu tununue kiwanja. Mke wangu hebu niamini, wacha tufanye hii yangu. Hii ni tofauti na acha kuingilia mipangilio ya pesa zangu, hazikuhusu. Hii kauli ni tofauti na hii. Na mke utakapomuonyesha kwamba wewe pesa yako unaipata yeye ndo anaishika, wallahi utaenda unapoenda, kama ni mzuri, lakini utaenda unapoenda utaikuta ameitunza. Mimi kuna watu ambao nawajua wanapata kidogo, wanapata kikubwa, lakini wake zao wanajua ni kidogo na wake zao wanakitunza. Yaani wakipata wanaichukua nusu nusu wanampelekea mke wake. Anambia mke wangu, hela ni hii hapa, nipe nauli yangu ya mwezi. Lakini yeye nusu yake kashaiweka kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya rafiki zake wakitaka waende sehemu kuangalia sijui mpira, kashazitenga zake za starehe. Ile nusu ndo anaipeleka kwa mke. Na ile akifika na ile nusu kwa mke, anamwambia mke wake, bana, hela hii hapa nilopata, lakini hebu nipe nauli. Na wakija na hawaulizwi hela ya kula huo mwezi mzima. Sasa wachache ndo wamegundua hii siri. Sasa wale ambao wachache hawajagundua hii siri ndo hiyo sasa. Unatafuta ili ule, unakuwa kama kuku. Hela unaopata unakula, una unaohifadhi. Hela unaopata unakula, una unaohifadhi. Mvua ikinyesha unahama unaenda banda lingine. Akija sijui jogoo huyu unaendelea naye. Ndio hivyo, kuishi kama kuku. Lakini wachache ambao wanafahamu busara ndani ya hii jambo. Lakini sasa ukikaa mtaani na wenzio wanakucheka, wanakwambia oh, ukimpa hela mwanamke anakudharau sijui nini. Lakini wewe jamaa, wao unapewa ushauri, wao unaubeba kama ulivyo. Lakini wenzako si kama wanatoa wanawapa wake zao hela tu. Wenzako hadi wake zao ndo wanaamua wafanye kazi ofisi gani kwa mwaka huu. Lakini wao wakikaa pale wanakujaza. Wewe uharibu nyumba yako, zao ziko sawa. Hakuna mtu ambaye ni mtunzaji wa mali kama mwanamke mwenye akili. So kwanza mwanamke mwenye akili unaweza kumtajia staili za kuvuruga pesa akakwambia hapana, hiyo mimi siwezi kufanya. Kwa sababu kithibitisho tunacho kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyetunza mali yake ni Bibi Khadija. Kwa sababu wanawake wao ndio wenye uwezo dunia hii nzima. Wanawake wao ndio wenye uwezo wa kufanya mbili iwe nne. Lakini sisi nyinyi wanaume mnaweza mkawa mna pesa, Halima akitaka unampa, Amina akitaka unampa, ndo hapo tena naniliza shetani wa mambo ya hawara atakujia, bwana wewe una hela zote hizi. Wanawake wote wale walokukataa hebu watongoze bwana wewe. Lazima ujenge heshima hapa mtaani. Lakini ukiwa hela zako umechukua baadhi tu kwa ajili ya starehe, nyingine umempa mkeo, utaenda kumpeleka Halima na pesa gani? Kwa hiyo utakuwa umeokoa zinaa na umeokoa pesa yako.
Kwa hiyo njia sahihi ya kutunza fedha kwa wanandoa ni ipi?
Pima akili ya mke wako mkabidhi. Pima akili ya mke wako. Sikwambii umkabidhi mkeo, mwangalie kwanza na akili. Si mfujaji. Wajua mimi ninaye rafiki yangu. Mume wake ni bilionea, sio milionea, Bilionea.
B.
Sijawahi kumuonapo na kitu cha thamani chochote.
Kwa nini?
Ana mwaka wa 12 kwenye ndoa. Sijawahi kumuona na kitu chochote cha thamani. Kwa sababu anasema kila nikitaka kutumia kitu cha thamani naona kama labda kinalaani. Sijui hata kama ni yule jamaa ni bilionea tu, nahisi yeye ana pesa nyingi sana. Lakini tukikaa naye sisi ndo tumependeza, yani sisi tunaweza tukavaa gharama kuliko yeye. Anapendeza. Ukimuona hivi unajua kwamba huyu ni msichana ambaye anaangaliwa. Lakini matumizi yake sio matumizi ambayo ni rafu. Na COVID mume wake aliingia kwenye matatizo ya kukosa pesa.
Mm.
Una habari mke ndo alimrudishia mtaji mume. Mume wake alituita kikao kabisa sisi marafiki.
Mm. Mm.
Akatuambia na waombeni mje nyumbani tuongee. Tukaenda, akatuambia muulizeni fulani, hii pesa alionipa imetoka wapi?
Mm.
Yule mwanamke akamfungulia safe chumbani.
Mm.
Akamwambia hela zote hizi hapa. Akamwambia kwa nini umeweka hela hapa? Akamwambia ulikuwa unanipa mimi hela za watu kunifuata nyumbani kunisuka, si kuniosha miguu, si nikanunue vitu. Nafanya nusu nusu na hifadhi hapa kwa miaka 5 yote, hela hizi hapa.
Mm.
Mume alilia. Alisema kama sio huyu mwanamke leo sisi tungerudi barabarani.
Mm. Mm.
Kwa sababu nadhani biashara ziliungua, nyingine zikakamatwa kamatwa kwa sababu ya COVID na nini.
Mm.
Na sisi COVID haijatuathiri, lakini majirani COVID iliwaathiri sana, na wao ni majirani.
Majirani. Mm.
Akasema yani kuanzia leo mimi sitafuja hela kwa sababu ni mfujaji.
Mm. Mm.
Mume ni mfujaji wa pesa vizuri sana, tunamjua sisi. Lakini mke ndo aliyemuokoa.
Mm.
Mwingine ni yule kuna mwanamuziki wa Marekani anaitwa sijui Gushimani, sijui anaitwa nani.
Mm.
Alienda jela. Kabla ya kwenda jela, alienda jela sijui miaka mingapi mwenyewe.
Mm.
Kabla ya kwenda jela akamwachia mke wake. Mke wake anaitwa Kisha, sijui Kisha.
Mm.
Alimwachia pesa nyingi mkewe. Akamwambia Kisha, mimi naenda jela. Sijui jamaa zangu watazifanya nini hizi pesa.
Mm.
Nishikie. Mimi jela nikitoka tutaendelea na maisha. Kisha alizichukua zile hela asiziweke benki, akaanza nazo biashara. Mwanaume anatoka jela anakuta mwanamke ni milionea.
Mm.
Mwanamke akamkabidhi karatasi zake na pesa zake, akamwambia babu aye.
Mm.
Ametoka jela akarudi vile vile alivyokuwa, kwa sababu maisha ukiwa nacho na ukija kuishi kama huna, inaweza ikamuingiza mwanaume kwenye msongo wa mawazo, mwingine akafa.
Mm.
Lakini yeye alitoka jela. Nakumbuka ukishaingia jela una rekodi za kuwa mhalifu, ni aghalabu mtu akuajiri.
Mm.
Sasa imagine unaondoka jela, biashara yako imesimama, mke anakukabidhi karatasi, hata kama sipokukabidhi, lakini anakukabidhi pesa zako, bwana, zile pesa ulizonipa ni hizi, na mimi nimeanzisha biashara hii, naomba faida yangu.
Mm. Mm.
Akampa mwanamke faida. Mwanamke akafungua biashara yake akamwacha na yeye ya kwake.
Mm.
Hata ukiwa unafanya usaliti, fikra ya mkeo ikikujia unaogopa tu Mungu, na sasa huyu mwanamke anavyonithamini mimi siwezi kufanya mambo haya.
Mm.
Lakini sasa hii ni mifano tu nawapa. Nadhani na watu wengine labda wanaweza kawa na mifano mingine.
Ndio.
Lakini kikubwa ni akili. Mwangalie mke wako. Je, ni mtu ambaye ni mfujaji au ni mtu mwenye kutumia akili?
Mm. Mm.
Na kabla hujampeleka hapo, mpime, mtajie stori za ufujaji alafu umsikie katika kufuja yupoje.
Mm. Sasa kwa upande wa wanawake umetupa tafsiri nzuri sana kwa upande wa mvulana ni nani na mwanaume ni nani. Je, kwa upande wa wanawake pia msichana ni nani na mwanamke ni nani?
Wajua mwanamke yoyote mwenye miaka 9 ana uwezo wa kukabidhiwa familia na akailea.
Hmm?
Kwa sababu sisi wote tumekuwa hivyo. Tukiwa na miaka 8 tulikuwa tukilea wadogo zetu, mama wakienda sehemu wanatuambia naondoka, nyumba yako hiyo.
Mm.
Wanakuta tumechota maji, tumechanja kuni, tumepika. Saa nyingine hadi baba tumempikia ugali.
Mm.
Yeye akija kwenye sherehe zake huko, anakuja tu anamkuta mume wake yuko sawa, wanaendelea na maisha yao. Sasa sisi wote tumekuzwa katika mazingira ambayo tunaandaliwa kuwa wanawake.
Mm.
Sasa kuna watu ambao ukiwa naye hakuongezei kitu chochote.
Mm.
Kwa sababu ili iwe ni partnership, unajua ndoa ni partnership.
Ndio.
Lazima wewe upate na yeye apate. Sasa kama wewe ndio unayetoa tu, unachoka kwa sababu mwisho utabaki empty.
Mm.
Sasa kama uko na mwanamke ambaye hana mchango wowote kwako kimawazo, kihisia, kifikra, unajua tu moja kwa moja huyo ni msichana, si mwanamke.
Mm. Mm.
Lakini pia mwanamke anayesimama na wewe, bwana usifanye jambo fulani, nafanya, kwani utanifanya nini?
Mm. Mm.
Unajua huyo moja kwa moja ni msichana. Lakini pia mtu ameolewa lakini ana marafiki wanaokuja kwake, wanaingia hadi chumbani kwake na mume wake, wanaazimana mawigi, wanaazimana magauni.
Mm. Mm.
Wewe umeolewa lakini bado unaazima na mawigi na magauni na wenzio.
Mm.
Sijasema mimi uache marafiki zako, lakini uwe na mipaka.
Mm.
Mume wako yuko nyumbani, wewe na rafiki zako mpo eti mnacheza mziki au sijui mnaogelea kwenye swimming pool. Yaani ile heshima ya mumeo haionekani. Kuanzia tarehe 1 mpaka 30 una hosti marafiki nyumbani kwako.
Mm.
Wanakuja kwa ajili ya dina.
Mm.
Huna muda wa kukaa na mume wako. Lakini pia wewe ni mke umeolewa, lakini unaaga mara 16 kwa mwezi.
Mm.
Naenda wanasema tunaenda dina ya wasichana watupu. Girls night. Tunaenda girls night mara 16 kwa mwezi. Yaani kila mwezi unachukua nusu mwezi kutoka na marafiki zako.
Mm. Mm.
Alafu katika hizo siku 16 ambazo unakwenda, huna moja ambayo unatoka na mumeo. Lakini pia kuvaa, unavaa mavazi ambayo mtu akikuangalia ana mashaka ikiwa wewe ni mke wa mtu.
Mm. Mke wa mtu. Mm. Mm.
Ndio hiyo sasa.
Mm.
Yaani hapo sasa hapo ndo utajua kwamba unakutana na mtu mavazi aliyovaa ni kama yani akiitwa hawezi kutoa utambulisho wako.
Mm. Mm.
Lakini pia mazungumzo yake ukimwangalia anaongea vitu vina busara. Lakini pia promiscuous, mtu muuni muuni tu amekaa, ana marafiki wa kiume sijui 60 huko, anachati nao, anataniana taniana na wanaume huko kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Mara sijui mwanaume huyu sijui kamfanya nini, mara ametoka sijui kwenye, ametolewa sijui mahali sijui kafanya nini. Au siri zako za familia anazisema kwenye mitandao, anasema kwa watu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unajiuliza sasa, huyu alitakiwa awe mzazi wangu. Unajua wanaume wakioa wanaamini kwamba amepata mamake.
Mm.
Sasa unajiuliza sasa huyu ni mamangu kweli?
Mm.
Yaani ni mlezi, atanilea kweli huyu? Ndio hivyo sasa, ndio unajua huyu ni binti, bado hajapevuka.
Mm.
Lakini unaweza ukamkuta mwingine ni mdogo wa kiumri, lakini hekima yake ya mtu mzima.
Mm.
Na mwingine unaweza kumkuta umri umekwenda, ila hekima yake ya kibinti.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe unatakiwa ujue. Wewe jiulize, kuna mtu ni mke wa mtu lakini watu wanamuuliza, mbona unavaa mavazi haya? Wewe sio entertainer, sio mtu wa kutoa burudani kwa watu. Kwa nini unavaa mavazi kama haya?
Mm.
Wewe ni mke wa mtu au wewe ni binti wa Kiislamu, inabidi umejiheshimu. Tofauti yako wewe na mtu ambaye sio Muislamu ni nini?
Mm. Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, kama ndo unaungana nasi, kipindi hewani ni Mseto, na leo Jumatatu ya leo tupo naye Madam Leila Abubakar, na ameshaongea mambo kadha wa kadha. Kuna msikilizaji hapa ameuliza swali, anasema habari studio, naomba kumuuliza madam, kuna mwanamke nimezaa naye, amesema mtoto nimezaa naye, mara baada ya kupita kipindi amesema mtoto sio wangu, lakini bado ananiomba nimsaidie. Hebu nielekeze madam, hapa nafanyeje?
Yaani mtu anakuambia mtoto sio wako lakini anakuomba umsaidie.
Anakuomba umsaidie.
Sasa wewe hujajijua bado malengo yake ni nini? Anakutumia.
Mm.
Mtu wake eleza naye hana wakati wa kumsaidia au hana nguvu ya kumsaidia, kwa anakutumia.
Mm. Na hii inakuwa ni ngumu kiasi gani? Kwa sababu kuna baadhi leo hii inawezekana wapo ndoani. Wapo ndoani, mara baada ya muda fulani hivi wamekuja wameachana, ama katika kurupushani zile za kuachana, unakuta mwanamke anataka talaka, mwanaume hataki, yani moyo wa kutoa talaka hanao, lakini mwisho wa siku unakuja kuambiwa umejua hata huyu fulani sio wa kwako. Ile hali wewe unajua kabisa kwamba umemhudumia, umefanya nini, na ukijua kwamba ni wa kwako, inaumiza kiasi gani? Na mwanaume ambaye anakutana na changamoto kama hii, walau afanyeje?
Na unajua yani mimi napenda sana watu wakinionea kwa sababu unajua nikionewa yani nina nguvu sana kipindi hicho.
Mm, mm,
Ukifikia hatua kama hii, ndugu yangu, kaka, dada, shukuru Mungu.
mm,
Ambaye mtoto sio wangu, sio wako. Huwezi kuwa na mtoto kama unaambia basi asante. Jitoe kwenye haya mazungumzo.
mm,
Halafu mkimbilie Mungu sasa. Mungu, mimi nimedhulumiwa kadha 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 kadha.
mm,
Basi mimi nakukabidhi hili jambo, wewe lifanyie kazi. Basi mwache.
mm,
Huwezi kuminyana. Na ni jambo ambalo linaumiza sana, lakini unatakiwa uyashinde maumivu.
mm,
Maumivu yale wewe unatakiwa uyashinde.
Mm.
Hutakiwi kuyaacha maumivu yakakutawala.
Mm.
Kwa sababu mtu kashasema hivyo, hata umia haiwezi kubadilika. Lakini ukimkabidhi Mungu, itabadilika, utakuwa na amani.
Mm.
Na wewe kwa sababu umeonewa, Mungu haikatai dua yako, inapita.
Mm.
Kwa hiyo waache tu watu wakuonee. Tena mimi mtu akinikataa napenda, kwa sababu nikienda kuomba yani naomba huku nalia.
Mm. Mm.
Ndio kama unapatwa, unafundishwa fundisho, Mungu atakupa fundisho likupate kisawasawa.
Ndio.
Kwa sababu machozi ya mtu hayaendi hivi hivi tu.
Mm.
Kwa kama mtu anafikia hatua ya kukosea adabu namna hiyo, mkabidhi tu.
Mm.
Mkabidhi kwa aliyemuumba. Sawa, mimi bwana nimezaa mtoto, nimemlea, lakini naambiwa mtoto sio wangu. Duniani na akhera mimi silikubali hili jambo, lakini Mwenyezi Mungu naomba unipe subra.
Mm.
Basi.
Mm.
Sasa tutafanya nini? Hauna jinsi zaidi ya kukubali.
Mm.
Hata kama ukiminyana huwezi kubadilisha lolote.
Mm. Na sasa inakuwaje wakati mwingine unakuta mwanamke kama huyo tayari mlishapita huko kwenye hayo majanga, na wewe ukakubali hali halisi kwamba sawa, mtoto sio wangu, basi na tusijuane sasa. Lakini mara baada ya tukio hilo anakuja kurudi kwako kwa magoti, analia akiwa anatamani akiwa anakubembeleza wewe kwamba huyu mtoto alikuwa kwako, ni hasira tu na mambo mengine kama hayo. Lakini mara baada ya kupita kitambo kirefu hapo, nini ambacho mwanaume huyu anatakiwa kukifanya?
Kwanza unaweza ukapima DNA, uthibitishe kama ni mwanao.
Mm.
Ukithibitisha, mhudumie ukiwa mbali.
Mm.
Kama mwanamke ambaye ana msimamo, wewe wa nini kwenye maisha yako?
Mm.
Wa nini?
Mwanamke bendera kifuata upepo.
Wewe wa nini kwenye maisha yako? Maisha tayari ni magumu.
Mm.
Internet usubirie. Ndugu mteja, simu hii inaongea na simu nyingine, subiria.
Mm.
Na mke pia asijelewa pia umsubirie. Au utasubiri ngapi?
Mm.
Ukienda benki usubirie foleni. Kazini usubirie sijui mshahara. Kodi usubirie.
Mm.
La. Ukasubirie pia stendi, gari. La. Na mke naye usubirie.
Mm.
Punguza subra moja. Maana sasa utakuwa baba wa subra.
Subra moja upunguze.
Lakini sasa mtu pia hana msimamo, wewe wa nini kwenye maisha yako? Sababu anaweza akakugeukia hata kesho kutwa ushamkubali mwana sawa, lakini kesho kutwa akwambia mimi sikuhitaji tena.
Mm.
Kila siku ya kazi yake itakuwa na kukuvuruga kihisia, unarudi nyuma unaenda mbele.
Hatari sana. Huyu hapa.
Kila mtu mwenye miaka 18 anajua anachokifanya. Kwa mtu asije akaja akakwambia oh, sijui nilipitiwa, sijui ilikuwa hasira, unaambia hamna neno, hasira hasara. Mimi acha niendelee na maisha yangu.
Mm. Okay. Anasema ni kweli bwana, wanawake wana baraka zao. Anasema mimi mjomba wangu alikaa miaka 6 anafanya kazi, pesa haionekani kabisa, lakini alivyooa miaka 3 akajenga, lakini akiwa kwenye ubachela alishindwa kufanya hivyo. Anasema madam, ni kweli tumwachie Mwenyezi Mungu, ila sio rahisi. Umelea miaka 7 leo sio wangu, sawa, ila pagumu hapo.
Sasa utafanyaje?
Kaumia.
Hata kama ukipambana huwezi kuondoka ugumu.
Mm. Tatizo kubali, likubali tatizo kwamba lipo, alafu lipatie suluhisho.
Basi. Lakini mimi naona watu wengi sana wanapona wakienda kwa Mungu. Sijui kwa nini watu hawaendagi. Wengi sana wanapona, amani nyingi sana watu wanapata.
Ukiwa unamaanisha nini kwenda kwa Mungu?
Hata ukiwa umeachwa, ukiwa umekazana, unaswali kwa wakati, unaamka usiku tahajudi, mara moja tu unasahau.
Mm.
Adhana ikiadhiniwa ushaenda kusali, na tena kama ni wanaume uko zako jamaa, Jumatatu Alhamisi wafunga. Tena kile ndo kipindi kizuri, umejeruhiwa waswali kisawa sawa.
Mm. Mapema.
Mara moja unapenda, yani mara moja unakaa sawa.
Mm. Mara moja unakaa sawa.
Mara moja watu tu hawajagundua.
Hawajagundua hiyo. Sawa, huyu hapa ana ujumbe mrefu kidogo, naomba niusome. Anasema, madam, mimi mume wangu ananinyanyasa, hanishirikishi na kitu chochote, hanisaidii na hanipi msaada wowote. Anasema kinachoniumiza zaidi ana mahawara nje, kawapangishia nyumba na kodi anachukua, Ya wapangaji hapa nyumbani, anaenda kulipia kodi mahawara. Anasema mimi mke wake hataki hata nimuulize chochote, ananiumiza sana madam. Hapa sijui nifanyeje, nimechoka. Anasema na hii ndoa. Na huku mwisho kabisa naomba na namba ya madam.
Sasa wewe inategemea kama mahitaji yako kwenye hiyo nyumba yanapatikana. Hata kienda kulipia mahawara si ni dhambi yake, kwa sababu dhambi yake haiwezi kuandikwa kwako. Lakini sasa yeye huyo ubaya ni kwamba hata mahitaji yake pala ndani.
Hachi.
Sasa wewe unatakiwa ujiulize umeolewa kwa sababu gani? Lakini mimi nawaambieni wanawake wote, kuna wanaume wazuri, wastaarabu, wana dini, wanajua majukumu yao, wanajua kupenda.
Ndio.
Vuteni subra. Msiolewe kwa kusema miaka 30 ishafika, acha tu niolewe. Utajuta kuolewa mbio mbio. Unaolewa na mtu unamwona kabisa na dalili zote, huyu sio mtu wa kuhudumia, huyu sio mtu wa kutoa chake, roho yake sio roho ya kusaidia. Wewe unampendea mtu kitu alichonacho, upendi nafsi yake, upendi akili yake, upendi vile ambavyo anahurumia watu.
Ndio.
Unaenda huko unakuta majanga, ndo unaanza sasa kujuta. Watu wote walioolewa na watu wanaowasumbua wanaonaga zile dalili Mr. Ati, mimi nakwambia 88% wanakuwa wanaziona kabla ya uchumba, ila wanasema nikiolewa huyu mtu atapoa.
Ndio. Ata
Hamna anayepoa. Na usipendane na mtu kutokana na alivyo walichonacho. Penda nafsi yake, kwa sababu kila alichonacho anaweza akakipoteza. Lakini kama ni nafsi, nafsi haiwezi kupotea. Mpende mtu kutokana na moyo wake wa upendo, wa huruma, anavyokuhurumia, alivyokuwekea thamani. Mtu anayekuhitaji unamjua kwa sababu anakuwekea thamani. Na wanaume wanaojua kuwekea thamani, mimi nawaambia wapo, lakini subra hatuna. Kwa nini mimi nimewaambia wapo? Kwa sababu tunakutana nao.
Ndio.
Lakini utakapokubali kukaa kwenye kuti kavu utakaa, lakini ukisema mimi kuti kavu sitaki, nataka fomu, utapewa fomu. Na kama fomu utaka kiti cha kuzunguka utakaa. Sema na nafsi yako kwamba mimi nataka kiti cha kuzunguka, sitaki kuti kavu wala fomu, na utaipata kiti cha kuzunguka. Lakini wewe ikija kuti kavu unasema hili kuti nitalipiga piga super glue mpaka litakaa. Sasa ikinyesha mvua kuti laoza linakuangusha. Alafu unaanza kusema oh, wote mbwa tu, wanaume wote kama baba zao, sijui wanaume wote. Sio, wewe umekutana na watu wakakuonyesha walivyo, ukakaza kichwa usema hivi hivi mimi nitambadilisha. Hamna anayebadilisha mtu. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweka maghfira kwa watu waombe msamaha wajirudi wenyewe, wewe ni nani uweze kumbadilisha mtu? Na Mwenyezi Mungu amesema kwenye aya tukufu, sibadilishi hali za watu mpaka watu wenyewe wabadilike.
Mabadilike.
Sasa wewe utaweza kumbadilisha mtu? Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema watu wajibadilishe wenyewe, mimi nitawapa tu wepesi wabadilike, lakini wao wenyewe waamue. Wewe utambadilisha mtu kivipi? Kama sio kutaka tu kuingia kwenye wodi ya wehu na mapema. Unaingia wodi ya wehu na mapema.
Madam, kuna tatizo moja nadhani linaisibu sana jamii yetu kwa kiasi kikubwa. Leo hii kumwambia mtu aachane na mtu fulani ambaye anampenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo, yaani ndani ya uvungu wa moyo, mtu yani anampenda kindakindake, anampenda kisawa sawa fulani, alafu mwambie kwamba achana naye, ile hali moyo wake. Umejua wengi wa hawa watu ukiwachunguza sana na ukawauliza kwamba sawa anakufanyia hivi, wewe huoni kwamba ni kosa? Kwa sababu mtu anaandika message hapa anasema kabisa ananiumiza, lakini bado yupo, si ndio?
Sasa unapenda mtu anayekuumiza, unahisi haya ni mapenzi? Wewe ndio unayempenda yeye, yeye anapenda kukuumiza, yeye hakupendi, anapenda kukuumiza.
Lakini
Naweza kuta wewe mwenyewe ndio umetaka kuumizwa, kama hivi nakwambia, waona mambo wakazana nayo. Sasa huwezi kumlaumu mtu, unatakiwa ujilaumu nafsi yako. Na wewe usiwasikilize sana wanawake, mimi nawajua ni vigeugeu. Wanakuja kwako anashtakia mume wake, akirudi nyumbani akidanganywa, anakukana, anasema madam wewe ulikuwa unanipoteza. Na mwingine anaweza kawa amekuja kukushtakia leo kwa sababu ameomba hela akanyimwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo leo sasa ndo anatema nyundo.
ana hasira.
Kwa hiyo uwe makini sana. Ndio maana nikakwambia wanawake wana tabu. Mimi nadili nao na wajua vizuri sana. Wewe ukiona mtu kama hivyo amekushtakia unamwambia hivi ni Nipe namba ya mumeo, uongee na mume naye umsikie, ndio utoe maamuzi.
Umsikie.
Usipomsikia mume usitoe maamuzi yoyote. Kama hivyo tu unamwambia wewe mwenyewe umefanya makosa, au nenda kamkabidhi Mwenyezi Mungu akusaidie.
Wiki iliyopita nilikuwa na hakimu mfawidhi wa mahakama ya mwanzo mjini Tanga inaitwa.
Mm.
Ipo kule mjini, inaitwa mjini Tanga. Mheshimiwa Sara Mbise.
Mm.
Alikuwa ameongea kitu kimoja hapa na nilimsikia vizuri sana. Ndicho ambacho unachokisema hapa.
Mm.
Anasema yeye alipelekewa kesi moja akiwa mahakama ya mwanzo huku Mwang'ombe, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Anasema
Mm.
mwanaume alienda kumshtaki mkewe kwamba mkewe imefikia hatua anataka kumwekea chakula kwenye sumu kwenye chakula, hivyo hivyo.
Mm. Sumu kwenye chakula. Mm.
Chakula kwenye
So mchezo, chakula kwenye sumu. Twende kazi.
unaona eh?
Mm.
Anasema kwa hiyo mume alivyoenda kushtaki pale mahakamani,
Mm.
yule hakimu alichokifanya alimwita mke.
Mm.
Kwa nini kuna moja mbili tatu, kwa nini haya yanatokea?
Mm.
Unaona, yule mwanamke akasema mimi huwa ananiuzi sana.
Mm. Mm.
Huyu mwanaume anaendesha magari makubwa ambayo yanaenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mm.
Takriban miezi mitatu
Mhm.
hajarudi huku. Akaulizwa pesa anatuma? Anasema pesa anatuma.
Mm.
Tatizo nini? Anasema mume wangu ni malaya. Unaona eh?
Mm.
Yaani haiwezekani hiyo miezi mitatu, safari gani hiyo? Unaona? Basi akaongea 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 mwanamke yule. Akamwambia kwa sababu sasa aliwakutanisha. Mheshimiwa hakimu akamuuliza vipi kuhusiana na tuhuma hizi?
Tuma hizi.
Akasema sio za kweli.
Mm.
Wewe nadhani unafahamu juu ya safari ya kutoka hapa mpaka Kongo.
Mm.
Akamwambia nikuombe kitu.
Hatari, nyoka njiani. Mm.
Anaweza kupata nafasi huyu mwanamke akaenda?
Mhm.
Akaambia nafasi inawezekana ikapatikana.
Mm.
Akasema mchukue nenda naye.
Mhm.
Mchukue nenda naye.
Mm.
Akaambia mna watoto? Yeye tuna watoto. Wangapi? Wawili. Mnaweza sehemu ya kwenda kwa kipindi hiki kuwaacha?
Waacha.
Akasema bibi yao yupo.
Mm.
Akasema mpelekeni kwa bibi.
Mm.
Wapelekeni hao watoto kwa bibi, mhakikishe kwamba lakini mazingira yao vitu vyote ambavyo vinapatikana.
Vipatikane. Mm.
Akasema sawa. Kwa hiyo mwanamke alichokifanya ilibidi ajifungashe na yeye na mumewe, safari imefika, wakapanda gari. Mke na mume Kongo.
Kongo hiyo.
Unaona eh?
Tabu yote hiyo yani.
Wakaenda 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 safari, mara walale njiani, mara sijui gari imeharibika, mara sijui imefanya nini imefanya nini imefanya nini.
Katikati ya msitu watu wanapika.
Miezi hii katikati ya msitu, wakati mwingine gari imeharibika, hata maji ya kunywa hakuna.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sawa una hela mfukoni, lakini itakusaidia nini? Unaona? Yule mwanamke akaenda. Nasikia alivyofika kule mpakani mwa Tanzania na kuingia nchi jirani huko, akamwambia mimi narudi, naomba nirudi. Akamwambia hapana, hakuna kurudi, twende kabisa Kongo kapaone. Unaona?
Unionyeshe huo uhuni. Huyu nimempenda sana mwanaume.
Akaenda mpaka Kongo.
Mm.
Miezi mitatu alivyorudi hapa, kitu cha kwanza mwanaume si alienda kushtaki, mwanamke ndo kakimbilia mahakamani.
Mhm. Mm.
Anamwambia mheshimiwa hakimu, nilichokiona mume wangu anajibana sana, hata hizi pesa ambazo anazo nitumia mimi huko hana cha nini wala nini. Unaona? Akamwambia naomba niombee msamaha kwa mume wangu, sihitaji tena swala la talaka wala nini. Unaona? Mheshimiwa hakimu akasema, akamwambia hivi, mimi nitamwita ili nimsikilize, maana yeye ndo alikuja kushtaki. Unaona? Kutokana na madhila ambayo umekuwa ukimfanyia na kumtuhumu na kumwambia na kufanya na kufanya. Wanaume wanapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo anasema mwanaume alipokuja akamwambia, kama ameridhika na hali halisi, kwa sababu mimi hii ndo kazi yangu ambayo inanipatia kipato. Kama ameridhika na mimi katika harakati zangu hizi, sawa, mimi mke wangu nampenda, wala haikuwa shida. Akasema mwanamke anamwambia hivi, waambie na wanawake wengine kwamba hawa wanaume wanateseka, lakini wanateseka kwa ajili yao. Wanaume wengi madam huwa wanajinyima kwa sababu ya familia zao kwa kiasi kikubwa. Mwanaume ambaye hajinyimi ndo hawa wavulana wavulana hawa.
Ambaye yupo tayari yeye avae, lakini mke wake asivae, wala asile vizuri, wala asilale vizuri. Ni hawa wavulana wavulana, lakini mwanaume halisi huwa anasimama katika msimamo kuhakikisha kwamba, na ni fahari ya mwanaume kuona kwamba
Kuhudumia. Ukiona kuhudumia ujue wala.
Sasa unaponiambia kuhusiana na kwamba wanawake wengi tusiwaamini.
Wewe jiulize, mtu anataka kuachana na mtu kwa sababu eti mtu anaenda Kongo, anakaa miezi mitatu, harudi nyumbani. Lakini jiko lake lawaka kila siku, anaenda hospitali akitaka, anakula, akitaka dera anavaa. Yaani sisi tutajaribu kutembeza elimu kwa baadhi ya wanawake ili kuwatoa katika huu ujinga. Lakini mimi nataka ni watu, wanawake wenzangu, waheshimu sana wanaume wanaowahudumia. Mwanaume anayekupa chake, mheshimu sana. Hii dunia imekaa kinyume sana kwa utafutaji kwa mwanaume. Utafutaji wa mwanamke ni rahisi sana kwenye hii dunia. Unaweza ukapewa favor, watu wengine tu wanaweza wakakupenda wakakupa hela.
Ndio.
Lakini mwanaume mpaka apate 100,000 ametumia nguvu nyingi.
Nguvu nyingi.
Kwa hiyo akikupa 50,000 yake, yeye unatakiwa unaipokea na mikono miwili huku amsomea dua.
Mm.
Yaani uamke kabisa tahajudi, umsomee dua Baba Mwenyezi Mungu, huyu mtu hebu asipungukiwe.
Mm. Mm.
Kwa sababu hela, hamna hela inayopatikana kwa tabu katika hii dunia kama hela ya kiume.
Mm.
Mwanamke, wanawake unajua sisi tunaweza tu ukawa tu umekaa. Mfano mimi naweza kaa tu nimekaa, watu wakaniambia hela kunywa soda.
Mm. Mm.
Nikakutwa nzima wala sijasweti. Nikaa lakini nimekula.
Ukavunja sharti la Profesa Janabi pale.
Ehe. Mungu sasa hivi najitahidi sitaki kuvunja. Au mwingine tu akakwambia leo Ijumaa lela pitia mahali fulani utakula. Watu tu, yani mtu tu ana, lakini hamna mwanaume anayeambiwa leo kula.
Ni kweli hilo la kweli. Hii.
Yaani mwanaume mpaka amepata hela yake
Nimepata kwa shida.
kwa shida. Kwa ukiona katika kile kidogo alichokupa, na wanaume wengi hawapendi kutoa, hawapendi kuhudumia.
Mm.
Sasa ukiona mtu anakuhudumia, alafu mimi kwa kweli ndo maana nikakwambia mwanzo, yani mimi ni cheki simu na wakati niko zangu tu sawa, mimi si cheki simu.
Mm.
Simu watapambana nayo watu wengine. Mimi kwanza tu mimi mwenyewe sitaki kurudi kwetu. Why? Yaani mimi niache kukaa zangu sehemu mtu ndo anayewaza mimi nitakula nini, niende nyumbani kwetu nikaanze kuwaza sijui nini, sijui nani ataenda kutafuta mchicha.
Mm. Mm.
Mimi sitaki.
Mm.
Mimi nitakaa zangu. Mradi sipigwi, situkanwi, sifokewi, sikai njaa, nikiumwa naenda kutibiwa.
Mm. Mm.
Kaka,
Kuna mtu mmoja bwana kutoka pande za Muheza anasema bwana mke wake yeye anadai talaka bila kosa.
sicheki simu. Na kazi. Ndio nikamwambia wanawake sisi tuna tabu. Mtu anaweza tu akaamka akakwambia, oh, jana usiku nimekuota unanichiti. Jana usiku nimeota wewe unanisaliti mme wangu.
Mm.
Sasa si ndio ushasema ni ndoto? Hapana. Hii itakuwa tu ni Mungu kanionyesha. Wewe ni msaliti. Na akang'ang'ania na hadi akaondoka kenda kwao kwa ndoto.
Ugomvi unaanzia hapo.
Sasa wewe jiulize hapo, wakamate wawili.
Amadi, pole sana bwana, kutoka pande za Muheza kule. Anasema anataka bwana talaka, alafu kosa halipo.
Mpe.
Sasa
Wewe unafanya nini kama mtu amekazania? Anaweza ukawa unamnyima talaka kama hivyo, ukaekewa kama mwezio sumu.
kuna baadhi ya wasichana hivi sasa madam wanakuwa tu wanalazimishwa labda na familia ama wazazi kuingia ndoani. Yaani wanalazimishwa kuingia ndoani. Unakuta mwanaume kaenda kumposa binti fulani, lakini binti ameonyesha kwamba hataki kuolewa na fulani, akisema yeye ana mtu wake. Hivi sasa vinatokea sana hivi. Kwa hiyo wakati mwingine unamkuta binti kama huyu akishaingia ndoani anasema tu ngoja tu niende kwa ajili ya wazazi wamelazimisha hii. Lakini akiingia ndoani anaanza kuleta visa ili mradi tu wachane, kwa sababu kuna fulani ambaye hatambuliki na wala hajafuata utaratibu wowote, yupo anamchezea tu mtaani, na yeye mwenyewe akikaa nyumbani anasema kwamba mimi nina fulani. Onge
Makosa sana kwa wanawake. Kwanza wewe hutakiwi kupenda. Maandiko yenyewe yamekukataza kupenda. Wewe unatakiwa uheshimu tu. Mambo ya kupenda umeyatoa wapi? Mwanamke amheshimu mume, mume ndo ampende.
mm.
Oh, ukishaanza tu mambo ya kupenda, na mwanaume ukishaanza tu kumpenda, atakupata abuyu.
Eh?
Wewe ukae tu uheshimu. Wale wasichana wanaopenda sana wanapata nini? Faida gani walioipata ya kupenda sana?
Mm.
Wewe mwenyewe unajua wasichana waliopenda sana wanaotuombaga ushauri hapa. Nampenda sana, akiniacha nitakufa.
Mm.
Wanalipwaga nini?
Maumivu.
Kabisa. Wewe heshimu tu na upendo wako wa mbali.
Mm.
Sasa wewe kuliko uolewe na mtu, afu kuna watu wengine wanajua, yani wako intentional, wanasema huyu ni mke nataka nimuoe. Watu wengine wanakuzini tu, wanakuchezea.
Mm.
Kwa mtu akija kukuoa kwenu, wewe unajua kumuoa mtu ni kuchukua majukumu ya kumlea, eh? Sasa wewe unatakiwa umheshimu huyu mtu aliyochukua majukumu ya kukulea. Wewe unasikiliza mtu yuko mtaani. Haya. Kwa nafikiri kuoa na kusema kirahisi ni kipi? Kirahisi ni kusema.
Mm.
Anakupa ahadi tu, ni kuna jambo nalisikilizia. Kuna mchongo na usikilizia.
Haifiki hiyo. Huyu hapa anasema, madam, mimi mume wangu ameoa mke wa pili. Ameoa mke wa pili lakini toka aoe hanijali. Anasema mimi wala ndugu zake mwenyewe. Imefikia hashiriki hata kwenye shughuli za aina yoyote. Kila kitu anachoambiwa anasema hakifai. Lakini kabla ya kuoa alikuwa anashiriki na ndugu zake, anashirikiana na yeye pia na ndugu zake kwa kila kitu. Ila toka aoe alipewa gari na biashara, imekuwa hana thamani tena huyu mke wala ndugu zake.
Mwacheni.
Mm.
Sasa mtafanya nini? Hata mkienda mkimsomea nanili, kama mtu hajali ndugu zake, wewe mwenyewe unatakiwa ujiulize. Ni kama unakutana na mtu anakuambia, oh, mimi ndugu zangu wala sina habari nao. Wewe unaingia kwenye ndoa naye unasema mimi atakuwa na habari na mimi. Kama hapendi watu wake, hata wewe hatukupenda. Hana capacity ya kupenda. Wewe anasema jamani, msiwapende watu mkiwaangalia sio sura yake iko vipi, sio mrefu.
Lakini huyu inawezekana amebadilishwa tu na fedha, kwamba kwa sababu amefunguliwa biashara, amepewa gari, basi ndio anaona kila mtu afae.
Penda mtu nafsi yake. Kafunguliwa biashara na mke.
Na nadhani huyu mke mpya. Kwa sababu anasema kafunguliwa biashara, kapewa na gari. Ndio sasa hata usisalimie hata ndugu. Ulimbukeni mbaya sana.
Pata hela tujue tabia yako.
Au kapewa vigezo na masharti.
Hela, madaraka, badilisha sana watu.
Mm.
Labda akapewa masharti, bwana, kwa pesa hizi hutakiwi kusalimia watu wako.
Mm.
Kama sasa ndo hivyo, kuna siku atatamani kuwa mwanaume, sasa ndo siku hiyo atakaoanza tabu.
Anasema toka aoe alipewa gari na biashara. Mimi nimekuwa sina kiukweli
Alafu hapo si shida sio yeye tu, hadi ndugu zake wote hawana thamani. Kwa hiyo usichukulie serious dada, utaumia bure.
usichukulie wewe, maana ni kweli, ni kweli.
Wewe mwache mtu. Ngoma iki nani sana inapasuka.
Mm.
Kaa zako kimya, uone mambo yatafika wapi.
Sasa tatizo wakati mwingine ndio mimi mama wa nyumbani na watoto nafanyeje?
Ndio maana nawashauri wanawake, jamani, fanyeni kazi hata hapo hapo jikoni.
Mm.
Chukueni picha za watu Facebook, tumeni status, watu watawaona, watu watakuagiza.
Mm. Unamaanisha nini?
Kuwa winga. Uzia hapo hapo nyumbani kwako kwenye shelf hiyo ya vyombo, vyombo vingine havijajaa. Panga hapo vishida vya wanawake, underskirt yaanza kuwa unauza.
Mm.
Mtu akipenda kitu, unaenda zako utangamano, unaenda kuchukua, unamletea huku mtaani, unakopesha.
Mm.
Pika ubuyu. Mtu unakaa karibu na shule, uuzi lambalamba, uuzi ice cream. Mia mia zile sio mchezo zile mia mia.
Mm.
Unachukua mabuyu unauza. Usikae tu.
Mm.
Kufanya kazi nako ni yani nani mwasisi wa taifa alisema kazi ni kipimo cha utu.
Mm.
Fanya tu kazi, hata kama utapata 100 lakini ni akiba unajiwekea.
Mm.
Mtu akibadilisha mawazo kwako, wewe uanzi chini.
Mm.
Uanzi kuwaita watu fake friend, fake family. Huwezi utuiti sisi majina ya ajabu kwa uzembe wako.
Mm. Mm.
Fanya kazi.
Afanye kazi.
Kuna watu wengine hata hawajaambiwa hata waache kazi. Wenyewe tu wakiolewa wanasema, mradi nimeolewa mimi sifanyi kazi tena.
Mm.
Kumbe kazi inakusaidia, unaondoa kisirani. Mtu hata asipopokea simu yako, wewe uko busy na kazi, mtakutana saa 8 unakuja zako upika mchuzi, na yeye naye saa 10 anakuja kunywa chai, ndo mtaonana. Utamuuliza, bwana vipi leo tulikuwa busy mwenzangu hata hatujasalimiana. Lakini wewe kutwa uko nyumbani, ukimpigia simu asipopokea unaanza kutuma message, upo na watu wako huko, sijui nini. Na kwa nini wewe umemliamini huyu mtu? Akiumwa ghafla mtaishije?
Mm.
Na wewe unahisi hadi mahitaji ya babako ya tumbaku utamuomba huyu ndo akupe. Wewe ni kama utakuwa unamweka babako kwenye position mbaya, tumbaku ya 500 unaona.
Mm.
Sasa mzee huko anataka tumtumie sigara ise.
Mm.
Oh mama ujue kajikwaa kucha.
Mm.
Pale maabara wamemwambia kucha inabidi inyofolewe 7,500 naomba. Jamani. Kutoa nayo inachosha.
Mm.
Kutoa nayo inachosha.
Sawa sawa. Mwisho kabisa unatuachaje madam?
Yaani mimi natamani wasichana yani wajitambue, waache kuchukulia ndoa yani kama kitu cha fasheni cha kusema oh umri wangu umesonga ngoja tu niolewe. Olewa ukiwa na malengo, kwa nini unaolewa? Na olewa ukiwa unajua kwamba hii ndoa ni nini, ni ibada.
Mm.
Kwa wewe kabla ya kwenda kwenye hii ibada jiandae. Kama mtu kabla ya kuswali unashika udhu ili ukaswali, unaandaa sehemu ya kusali, unaandaa nguo. Kwa nini ukiolewa unaenda tu kisa umri umekwenda? Fanya research, mjue mtu, ijue ndoa, soma, nenda semina za ndoa, zungumza na mashehe, zungumza na maukhti, wakwambie, mi jamani naenda kufanya hii ibada ya ndoa. Mitihani ikoje? Je, nielekee vipi mitihani? Pia mshirikishe Mwenyezi Mungu, huyu mtu anayetaka kunioa, Mungu, hebu nisaidie safari yangu, kuwa companion wetu.
Mm.
Tuongoze. Wewe unaolewa tu kisa ufanye sherehe, kisa mama yako arudishe vyombo alivyotoa, utapata tabu. Na ukienda kwenye ile ndoa, yani usiingie kana kwamba ndio umemaliza shida zako. Nenda pale kama vile unaweka mkono gizani.
Mm.
Ukipata dhahabu alhamdulillah, ukipata mende unatupa pembeni. Basi.
Kwisha habari.
Basi.
Shukrani sana madam.